Mgeni wetu mashuhuri, Mheshimiwa Senator Kipchumba Murkomen, unajua yeye ni waziri wa masuala ya ndani. Na pia tuko na kijana wetu ambaye ni waziri wa maji, Bwana Eric Mugaa. Pia tuko na PS wa stima. Leo mko na watu wote ama namna gani? Kuna maji, kuna masuala ya ndani, kuna stima. Tuko na PS wa stima ambaye ndiye anasimamia miradi yote ya stima nchi yote, ambaye anaitwa PS Wachira. Na tuko na PS mwingine ambaye amesimamia maneno ya misitu. Yule anasema tuongeze kupanda miti kwa sababu tumekupewa target ya bilioni 15 na sisi tukiwa Wameru tuko na target yetu. Bwana Kitonga Mugambi. Pia tuko na Mheshimiwa Rindikiri Murwithania. Rindikiri ndiye chairman wa Meru Parliamentary Group. Wale wajumbe wote wa Meru wako under Mheshimiwa Rindikiri. Pia tuko na Mheshimiwa John Paul Mwirigi, Member of Parliament wa kule Igembe South, na pia ndio deputy wake, ndio vice chairman. Kwa hivyo tuko na chairman na vice chairman. Si wamefika vizuri? Pia upande huu mwingine tuko na speaker wetu wa County Assembly. Makofi ya speaker iko wapi? Pia tuko na Jim Muchui ambaye ni kijana wetu kutoka hapa. Hii ndio wodi yake, na pia yeye ndio majority whip. Majority whip wa Meru County Assembly. Pia tuko na Mheshimiwa Naibae Ken. Ken Naibae ni mheshimiwa rafiki yetu, jirani hapa Kianjai. Pigeni makofi pia. Tuko na wageni wengine mashuhuri, ambaye ni Murega, ni CEC. Yeye pia ni minister katika county government. Na pia tuko na Mheshimiwa Kamathi. Wapi Mheshimiwa Kamathi? Ako mahali. Kwa nini unakaa nyuma? Mheshimiwa Kamathi ni wa kutoka hapa, mnamjua si ndio? Yeye ni nominated member of County Assembly. Na pia tuko na wageni wengine wa mashuhuri wawili. Jerry James, MCA kutoka Karama, mpigeni makofi. Na MCA Kangeta pia mkipigeni makofi. Na tuko na wageni wengine wengi sana, wageni mashuhuri. Wapi makofi ya wageni wote wale wamekuja leo? Na wapi makofi ya watu wa Mungu waliokuja kuabudu Mungu leo? Asanteni sana kwa nafasi. Mimi sitasema mengi. Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, nataka kumshukuru sana na nitawaelezea kwa nini. Mimi nilipopata ghafla ya kuambiwa mheshimiwa tusaidie kupata mgeni wa heshima kwa siku sasa chache sana. Mnajua mimi huwa nawaambia mnipie miezi 6 ndio tuweze kupanga. Niliangalia east, west, north, south, nikaona hakuna mwingine atasikia hiyo lugha na ielewe. Nikasema nitaenda kwa rafiki yangu Senator Kipchumba Murkomen nimuombe. Leo hii ametoka huko Eldoret na alipo hapa anaenda mkutano mwingine. Na nilimwambia hata kama ni dakika 5 utafika. Saa zile utafika sisi tutashukuru. Mmeshukuru kwa kufika kwake?
Sana.
Na sasa na pia amekuja pamoja na Mheshimiwa Eric ambaye pia ni waziri wetu wa maji. So Mheshimiwa Kipchumba, kwa kuitikia kutupia hii nafasi kwa muda mfupi sana, tunakushukuru sana. Na la pili, mnajua Mheshimiwa Kipchumba Murkomen ndiye anasimamia masuala ya ndani. Na sisi tukiwa Tigania West tuko na shida moja kubwa sana mheshimiwa. Sisi constituency inaitwa Tigania West na nimekuelezea hiyo unajua. Na pia sub county inaitwa Tigania West. Sasa Tigania West ziko tu Tigania West. Wengine wakipewa nafasi 3 4 ya kuchaguliwa vijana wao kwa nafasi za kazi, sisi tuko na moja tu. Tulimwomba Mheshimiwa Kipchumba Murkomen aangalie hayo mambo. Tukamwelezea sisi tumepangwa hivi na Mwenyezi Mungu. Amepanga watu wa Kithi na watu wa Dhwana wawe upande huu. Na tukapendekeza wakiitwa Tigania North ni mambo mazuri.
Mnapenda mambo kama hiyo?
Sana.
Tigania North Sub-County, tuwe na DCC wetu wa Tigania North. Tulikuwa na mkutano kule Okiridine Social Hall, na hilo pendekezo likapitishwa, tukafikisha ofisi yake. Pia tukasema wananchi wa Nkomo Ward na Mbeu Ward, wale wanaitwa Oringo, wakiitwa Tigania South, pia tutakuwa na nafasi nzuri, kwa sababu kwa idadi ya watu sisi tunatosha, ile hali tu hatujapata nafasi ya kupata huo usaidizi. Na ningetaka Mheshimiwa Kipchumba akisimama hapa anene kidogo, ama namna gani? Aseme kitu. Mnataka aseme kitu? Wangapi anasema anataka aseme kitu? Asanteni sana. Sitasema mengi kuhusu kijana wetu Eric, lakini yeye ndiye anasimamia maji. Yeye yako na brief ya maji ya Kiingirwa, yeye yako na brief ya matakwa yetu ya maji ya huko Bututia. Pia anajua miradi ile inaendelea huku yote, pengine atasema mambo machache. Leo hii tuko na jukumu la kumaliza lile kanisa. Na nikiangalia upande wangu wa kulia, pia niangalie upande wangu wa kushoto, na niangalie wageni hawa wako hapa, naona lile kanisa limefunikwa. Kanisa limeisha. Na kila mtu aliyeko hapa leo ako na hiyo nia. Kwa hivyo leo sio siku ya kuongea mambo mengi. Na sio siku ya kujulisha nani anataka nini na nini atataka nini. Sisi tuko kazini. Mnataka kupatia serikali nafasi ifanye kazi? Ni wangapi wanasema serikali ifanye kazi bila kusumbuliwa? Mimi mtaniruhusu niseme jambo moja tu. Kijana kwa boma akiwa mkorofi pale jikoni ama kwa nyumba yako, hata akitoka nje atakuwa mkorofi. Ni kweli ama ni uongo? Ni kweli ama ni uongo? Sisi tulipokuwa kwa serikali kulikuwa na watu wakorofi. Nataka kuwauliza, kama wale watu hawakuwa wakorofi, si sasa wangekuwa wamenyamaza? Halo? Lakini kila siku asubuhi, jioni, usiku, kila wakati wako kila mahali. Ati one term, sijui nini nini, rurururu, maongezi mengi hayana maana. Serikali ipewe nafasi ifanye kazi. Sisi tunajua kupiga campaign. Ifikapo 2027 tutasimama tuseme serikali hii imefanya 1 2 3 4 5. Mnataka maendeleo ama mdomo mrefu? Si tutaongea? Tuseme kama mnataka maendeleo, tuingie maneno ya kupiga nduru, kupiga drum kila siku na kupiga siasa. Sisi hatupigi siasa, hata wakisema nyinyi tunawaachilia tu. Tunawaangalia tu na tunaombea Mungu. La pili, watu wazuri wanakusanyika pamoja. Kuna msemo unasema nionyeshe rafiki yako na nitakwambia wewe ni mtu aina gani. Na mkiangalia kwa wakati huu wamejikusanyisha na wanajulikana. Na picha yao tunaiona. Kwa hivyo watu wetu, Bwana Kipchumba Murkomen, watu wa eneo hili ni watu werevu. Hakuna wajinga Meru na hakuna wajinga hapa Athwana. Hawa watu ni number one, usiwaone hivi. Wanaelewa kila kitu na kuangalia tu, wanakusikiliza, lakini siku ikifika wanafanya kazi yao vizuri. Nataka kusema hivyo kwa sababu yule tulikuwa tunashindana naye mimi last time alikuwa born here na nilimshinda. Kwa hivyo hao watu wanajua wanataka nini. Kwa hivyo wasiambiwe maneno ho nini nini ho nini, maneno matupu haya. Mkono mtupu unalambwa, mkono mtupu haulambwi. Kwa hivyo tupatie nafasi serikali yetu ifanye kazi. Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto afanye kazi yake. Ifikapo wakati ule tutakuja tumweke pale, ni tuulize amefanya kazi, hajafanya. Tunataka kuendelea na kazi nzuri ama tunataka kuendelea na siasa chafu? Wale wako na siasa chafu tunawajua, na wako na mambo mengi. Mliwaona siku ile walikuja hapa one weekend, kila mahali wanaenda, hata wanafyatua risasi. Hata wanataka kuingia town sasa kwa kishindo, wanafyatua risasi. Hayo yote tunajua na tuliyaona na tunayaweka katika maanani. Siku itafika tutazungumza. Kwa haya machache niruhusu nimwalike Mheshimiwa Eric. Sisi unatuona hapa hatutakaa sana. Tutaruhusu Mheshimiwa Eric azungumze, alafu atualikie Mheshimiwa Murkomen azungumze na atupatie mchango wao, alafu tutarudi sasa tufanye tualike the PS wa stima pia azungumze na aweze kukusanya mchango kwa dakika chache. Mturuhusu tuende harambee ingine iko pale Ruiru. Lakini naomba Mungu wanapomaliza hapo, tunapofikia nyinyi mtakuwa mnajaza sasa kupiga plaster, kupaka rangi, mambo mengine kama hayo. Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Mutunga.
Watu wa St. Augustine, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mheshimiwa Murkomen, hapa ni Tigania West. Alivyosema Mheshimiwa Mutunga, najua.